A very good afternoon to you on this 17th day of May. Welcome to the broadcast. This is Weekend at 1. I'm Jesse Rogers. Our sign language interpreter is Meresha Owiti. We have stories on the latest news-making headlines coming your way, so do stay with us till the tail end of the broadcast. Let's get you informed. Now, sorrow and anger filled Maburua Primary School in Tigania East Sub-County, Meru County, as thousands of mourners gathered for a memorial service in honor of six youth from Amuthumba who were killed by suspected bandits earlier this week at Mlima Rasta. The six, identified as Mwenda Kimonera, Dhaine Francis, Julius Ntabathia, Brian Tongai, Mwenda Gitonga, and Thuranira Kelvin, lost their lives in attacks reported within a span of 48 hours. Reports indicate that some of the youth were ambushed while protecting livestock, while others were attacked during an operation to recover stolen animals. Several victims reportedly sustained gunshot wounds before being overpowered by their attackers.
Kama lala Meru kwa maana aruhusiwe tu.
Bwana Kamibwa imbere antu bakinye.
6 6.
Murkomen, kabla ufanye transfer yoyote ni lazima ufanye kitu inaitwa public participation. Viongozi hawezi leta kiongozi ambaye wananchi wapo hawamtaki. Hapa Meru wamekataa huyo county commissioner ambaye unaleta. Sasa wewe ni nani, Murkomen, kuinsist huyo county commissioner akuje hapa?
Na serikali ijue hiyo realignment wamefanya ya serikali na huyo county commissioner wameleta Meru. Sisi over 4,000 of us as clergy in this county tunasema hatumtaki.
Sisi sababu umeshindwa ile kazi ya maana sana ya ile kiapo ulikula ambacho ni cha kuchunga maisha na mali ya watu wetu. Watu 142 ni wengi, sio mbuzi na sio kuku. Hata ukisema unajenga barabara ama unajenga hospitali, sijui hospitali zitaendwa na nani wakati watu wamekufa.
Moving on,